Habari, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama ya subscribe wapendwa, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata mambo mbalimbali kupitia chaneli yangu. Leo nimekuletea tafsiri ya ndoto nyingine, ndoto ambayo inamuonesha mtu akiogelea. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni ambaye unapata ndoto ya namna hii, basi kaa na mimi ili uweze kuelewa ndoto yako inamaanisha nini. Kwa hiyo kama wewe ulishawahi kuota ndoto hii, kaa na mimi hapa, au hata kama bado hujawahi kuiota ndoto hii, basi kaa na mimi hapa ili ikitokea imekutokea ndoto ya namna hii, ujue nini ufanye, ujue ujiandae na nini, kwa sababu wapendwa, kama nilivyowaambia katika video iliyopita, Mwenyezi Mungu mara nyingi anaongea na sisi, anajifunua, anatupa taarifa ya mambo mbalimbali kupitia ndoto tunazoziota. Kwa hiyo wapendwa, tusipende kupuuzia ndoto. Kama utakuwa ukiota ndoto ya namna hii, kaa na mimi hapa ili uendelee kujua jinsi gani unaweza kujiandaa, jinsi gani unaweza kutambua ndoto unayoweza kuiota. Basi wapendwa, kama umeshawahi kuota ndoto hii, hebu nisikilize na utaelewa nini namaanisha na nini naenda kukuelezea. Kama ulishawahi kuota ndoto unaogelea katika kina kirefu na unashindwa kunyanyuka, inafikia hatua unazama na hakuna ambaye anakuokoa, basi hiyo inaashiria utashindwa kesi. Kwa hiyo kama kuna kesi ambayo inakukabili mbele yako, hiyo ni ishara mbaya ambayo inaonyesha utashindwa katika kesi yako. Lakini vile vile wapendwa, kama ikitokea mtu amekuokoa katika ndoto, ametokea amekuokoa mtu wakati unaogelea akakuokoa, basi kama unakabiliwa na kesi ya aina yoyote utapata kushinda. Lakini kama utajiona kwenye ndoto unaogelea kwa kuhamahama, upo unaogelea hapa, unahamia hapa, hiyo inamaanisha hivi karibuni utapata kazi serikalini. Kwa hiyo kama unahamahama utapata kazi serikalini kama umeota ndoto ya namna hiyo. Lakini vile vile kama utaota unaogelea alafu unapata vikwazo ndani ya maji, vikwazo vya mchanga, hiyo inaonyesha utapata maadui katika majambo yako ambayo unataka kuyafanya. Kwa hiyo ukiona unapata vikwazo wakati unaogelea, vikwazo kama vya mchanga, mawe, basi ujue kuna jambo lako utalifanya, lakini litakuwa lina maadui na vikwazo vingi. Kwa hiyo inatakiwa ujiandae katika hilo. Hiyo ndoto ndo inakupa taarifa ya namna hiyo. Lakini pia kama utaota unaogelea, the time unaogelea unapata kama kuona maji yanakuwa mazito sana, unavyojaribu kupiga mbizi alafu maji unayaona yanakuwa magumu sana, lakini unajitahidi unaogelea, lakini bado maji yanakuwa mazito sana, ujue tu kuna jambo ambalo litakupa ugumu, lakini utafanikiwa katika hilo jambo. Kwa hiyo tafsiri za ndoto ya kuogelea zipo kama hivyo. Na pia vile vile kama utaota unaogelea alafu kuna vitu vinakuwa kama vinakukimbiza, yani kama kuna vitu vibaya vinakukimbiza ndani ya maji, lakini una uwezo wa kukimbia na kuvikwepa, basi hapo utaweza kufanikisha jambo lako na utaweza kuwakimbia maadui na kuwakwepa maadui ambao wanakuwazia mabaya. Kwa hiyo Ukiweza kufanikiwa kuvikimbia, hao maadui hawatakusogelea kamwe. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwakimbia kwenye maji, kwenye ndoto yako unayoota, basi utaweza kuwakwepa maadui ambao wanakuangalia kwa jicho lolote, aidha baya kwa ubaya, utaweza kuwaepuka. Leo ilikuwa ni tafsiri ya ndoto ya kuogelea. Kwa hiyo kama umeshawahi kuota ndoto za namna hiyo, natumaini umeshapata tafsiri na utaweza kuelewa nini ujumbe gani ambao ulikuwa unaupata katika hiyo ndoto yako. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata vipindi vingine, ili uendelee kuwa na mimi, pia utakuwa umenisupport. Asante na karibu sana.